Ndani ya studio niko na wakili, ndani ya studio niko na mtaalamu wa masuala ya uchumi, niko na mwanasiasa, naweza kumuita, atanikosoa kama kuna moja litakuwa la uongo. Huyu ni katibu katika Coast People's Forum, lakini vile vile na hiki tutaka tukizungumzie sana leo, yeye ni kinara wa chama cha People's Empowerment Party PEP katika taifa hili letu la Kenya. Karibu sana Stephen Mwakesi. Hujambo brother?
Sijambo Bwana Eliakim, nataka kuwasalimu Wakenya wenzangu. Habari ya siku ya leo. Tumeamka vyema, tumesema leo hata tujumuike nanyi.
Asante.
Yeah.
Karibu sana brother.
Asante.
Tangu tuachane miezi kadhaa imepita.
Miezi kadhaa imepita, kumekuwa na mambo mengi. Nchi yetu ya Kenya umeona kuna mambo yametokea.
Ndio.
Tulimpoteza mzee wetu wa kitaifa, na kando na hayo kuna mengi ambayo yameonekana kisiasa, mambo kugeuka, kumekuwa na uchaguzi huko Tanzania, tumeona yale tumeyaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunazidi kuyatazama katika nchi yetu ya Kenya.
Okay.
Mengi pia yanafanyika pale maeneo ya pwani. Kuna shida kubwa la maji ambayo limetokea katika eneo la Kilifi. Kuna uchaguzi mdogo huu ambao umepangiwa ambao unaenda kufanyika.
Ndio, ndio. Ai.
Kwa hivyo kuna mengi na nadhani tunaweza zungumzia mengi zaidi.
Kwa haya yote umejisukuma wapi sana wewe kama Stephen Mwakesi?
Kivipi? Kama mimi nitasemaje kwa sababu sijaelewa
Umetaja ya siasa, umetaja yanayohusu maendeleo, nimekuintroduce hapa na mengi.
Ehe. Ehe.
Sijui sana sana katika huu muda wote tumeachana, uko kwa upande wa uwakili, uko kwa upande wa masuala ya uchumi, upande wa siasa, unaongoza Coast People Forum, jukwaa muhimu sana by the way, tutagusia hapo.
Ehe. Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Ama yaliyokubeba sana ni wewe kama kinara wa hiki chama cha People's Empowerment Party.
Sasa umesema vizuri. Kwanza kabisa majukumu ambayo yamekuwa yakichukua muda kwa sasa, muda wangu umekuwa ni kazi hii ya Coast People's Forum.
Okay.
Tumekuwa tukijaribu kuhakikisha kwamba tumeongeza wanachama na pia kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanahusu wapwani. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilikueleza kwamba tuliweza kufanikiwa kupata mwenyekiti wetu kuweza kupanda ngazi ya juu na kuwa mmoja wale makamishna wa IEBC, Madam Fahima Arafat.
Ndio.
Na sasa yeye ndio vice chair wa IEBC. Na baada ya hapo sasa watu wengi wakasema watajiunga na Coast People Forum, na tumeweza sasa kuweza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuzungumzia masuala ambayo yanahusu wananchi wa pwani.
Aha.
Moja kati ya hilo jambo imekuwa ni hili jambo nimezungumzia la maji, swala la maji, ambapo kulikuwa na hii bill ambayo haijalipwa, ambayo paka wakakatiwa maji na Coast Water Development Authority.
Kubwa.
Na ni jambo la kusikitisha, lakini umuhimu ambao umeenezwa na wananchi na viongozi ni kwamba ni muhimu sisi wote kama wananchi tuweze kulipa zile bila ambazo tunazopewa za maji, kwa sababu maji ni muhimu, lakini pia wakati tunapopewa nafasi ya kulipa na kutumia rasilimali ya muhimu kama ya maji hivi, ni muhimu basi tuweze kulipa ili tuweze kuondoa hizi bili. Lakini la kusikitisha ni kwamba kunazo zile vile viungo vya serikali, state agencies, county governments, ofisi hizi na pale zimekosa kulipa bili zao za maji na stima pia.
Ndio.
Sasa ndio imefanya paka mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa anahusika na masuala hayo anaumia.
Anaumia. Lakini mbona nimeona linahusishwa sana siasa. Kuna watu wanapeleka maji pale wenyewe na tanki zao kujipigia debe. Nasikia wengine wa viongozi kabisa wasema wasanii muimbe nyimbo kuhusiana na hili swala. Wewe ni katibu wa Coast People's Forum, jukwaa muhimu sana. Unalionaje jambo hili, na kwa ajili ya kuepuka kitu kama hiki kesho, ni kipi labda kifanyike?
Ile yake jambo la muhimu sana ni maswala ya wale viongozi ambao tunaweka uongozini.
Ndio.
Nitarudia hili kila siku ninapokuja hapa nitazungumzia hili kwa sababu ni la muhimu sana. Haiwezi kuwa umepewa nyadhifa kuu, iwapo iwe ya MCA, iwe ya governor, iwe ya mbunge, na utangoja paka mambo yaende kuharibika kiwango hiki ndio sasa inabaki sasa mnaanza kusema, oh bwana, wacha tujaribu tufanye hili, tupige simu kule, tujaribu kuambia watu. Hapana, inajulikana na inatambulika ya kwamba kiongozi ana jukumu Kwanza kushawishi mwananchi afanye lile ambalo anahitajika kufanya kama mwananchi ama mkaazi wa nchi. Pili, ni muhimu pia zile idara za kiserikali zichukue zile jukumu ambazo zimepewa. Wanapewa fedha kila mwaka kuhakikisha kwamba wamelipa zile madeni ambazo wanazo. County governments pia zinafaa kuhakikisha kwamba zimeweka jukumu kuu kuhakikisha kwamba umeongeza ongezeko la wale ambao wanaunganishwa katika hiyo pipelines ambazo zinaleta maji, so mifereji ya maji, na pia kuhakikisha watu hawa wamehamasishwa na kuambiwa kwamba ndio tunakuletea maji, lakini si ya bure, haya maji lazima yalipiwe, na hao wao wenyewe waweze kujitolea na kulipia maji hayo. Lakini pia huduma lazima ikuwe ikionekana kwa mwananchi. Mwananchi hana shida kulipa. Shida ni kwamba asipoona huduma, asipoona kipato chake kinaongezeka kwa sababu ameweza kufanya majukumu yake kama mwananchi, hapo ndo shida inatokea.
Okay.
Na ni muhimu sana viongozi kama hawa. Kwa nilisikitika sana kuona ya kwamba tumefanya jambo hili la muhimu sana kama maji liwe jambo la kutumika kisiasa, ili hali ingekuwa ni wewe kama umepewa kazi yako mwaka wa 2022 ungekuwa na jukumu kuu ya kuhakikisha kwamba hakuna siku itafika ambapo tutakuwa na tukio kama hili. County governments zingine ziko na changamoto zao. Kuna county governments bado mpaka wa sasa wanachimba borehole kidogo sana kwa mwaka. Utapata wengine nao hawaunganishi watu kwa maji na maji yako mengi yanapatikana. Hizi ni changamoto ambazo tukipata viongozi ambao wanaweza kufikiria kwamba maji ni rasilimali ya muhimu sana kwa mwananchi yoyote, na iwapo tutaweza kuhakikisha kwamba wamepata nafasi ya kupata maji haya na pia kuweza kuwatoza kama ni bill fulani waweze kulipa. Mwananchi ana shida ya kulipa, lakini hakikisho ni kwamba iwapo wataanza kulipa, shida za kukatiwa maji, kwa sababu kule kwetu nikitoa mfano kama kule Voi, tunapokea maji kutoka kwa Tavevo, lakini kila kuchao utasikia mfereji pipe imepasuka porini kule. Sasa tutafunga maji masiku 3 masiku 4, water rationing nini.
Kwa ajili ya kushughulikia.
Sasa unajua unajiuliza, je, serikali kazi yake ni nini? Kwa sababu ni muhimu sana iwapo utachukua jukumu lolote la kuhakikisha kwamba unapelekea maji mwananchi, ama hilo ndo jukumu lako, uhakikishe kwamba maji hayo yamewafikia na unapokutoza bili wanafanya.
Asante.
Kwa hivyo hili jambo ambalo limetokea Kilifi ilikuwa la kusikitisha, lakini vizuri tumesikia kwamba wameweza kulipa 20 milioni ambayo imeshughulikia mwezi wa Julai, na kuna hizi miezi zingine zimebakia ambazo lazima. Imagine bili inayolipwa ni ya Julai bwana. Na tuko kwa mwezi wa 10 wa Novemba bwana.
What? Oh, November.
Unaona sasa kuna mambo lazima tujiulize kama wananchi na pia kama wapwani. Jambo lingine tumekuwa tukiangazia kama Coast People Forum ni kuweza kujumuisha wananchi wa kawaida katika yale maendeleo yanayoendelea katika eneo la pwani. Dongo Kundu, kuna miradi kubwa kubwa yanaenezwa na kiserikali, kuna special economic zones zinaweza kuwekwa. Sisi tunaketi hapa kama wapwani, alafu wawekezaji wanatoka kutoka jimbo zingine, kutoka nchi zingine wanawekeza, lakini wapwani wenyewe bado wako manyumbani, hawana habari.
So how are you doing it?
Na sasa ndo tumejaribu sasa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tumewahamasisha. Tumeanza kuzungumzia hao vinara wa hivi vitengo vya kiserikali ambao wanasimamia vitu kama hivi, tukiwaeleza kwamba wapwani wapo, lakini shida ni kwamba nyinyi hamututafuti sisi na kutueleza kwamba kunazo nafasi ambazo zinaweza patikana za kusaidia mpwani kuweza kujiendeleza.
Okay. Oh.
Sio ati tuna ukosefu wa sako ama tuko na ukosefu wa grupu za kifedha, chama ambazo sisi tunaweza jiunga kama wapwani na kuweza kuwekeza, lakini ni kwa sababu hatujahamasishwa na viungo hivi vya kiserikali na kutueleza ya kwamba kama sisi wakaazi halisi ama wakaaji wa pwani, kwa nini hamujiweki pamoja na kujiingiza katika miradi hii na kupata asilimia kidogo tu ya hizo miradi kupatikana na kupewa kwenu. Lakini wamekuwa wakituficha. Lakini sasa kama Coast People tumesema sisi hatutafichiwa white tena, sisi tutakuwa katikati ya mchezo kabisa.
Okay.
Na hiyo ndo jukumu ambayo nimejipatia na wenzangu katika Coast People, kamati kuu ya Coast People Forum, na tazidi kuzungumza nao, kuingiza pia professionals wengine wote.
Very nice.
Kina Eliakim, nyinyi lazima ukuwe umeingia katika nini, ndio nyinyi wanahabari wote, kila mtu aingie ndani, apate kuhamasishwa ni yapi yanaendelea katika mwambao wa pwani, na tujue vile tutasaidiana.
Asante. Shukran sana. Naitwa Stephen Mwakesi. Ni kinara wa chama cha People's Empowerment Party. Tuko naye hapa, tutaingia hapo. Umetaja Voi, tutaenda huko Taita Taveta, lakini kwa ufupi, kwa sababu wewe mwenyewe pia ulitangulia kugusia yale ambayo yamejiri tangu uondoke. Miongoni mwa hayo ni uchaguzi mkuu wa kule Tanzania mwezi jana Oktoba 29. Yaliyotokea ni mazito sana. Tuliona mitandao kuzimwa. Hivi tunavyozungumza, jana tumeona wale wapinzani wakikwepa Tanzania. Tanzania ambayo haikutarajiwa na mtu, kungeweza hata siku moja kuonekana kwamba eti mtu anaweza kukwepa akiogopa anaweza kuzuiliwa na mambo kama yale, mpaka ati wamepewa hifadhi hapa nchini Kenya. Kwa ufupi, unawezaje kuzungumzia kile kilichotokea Tanzania na masuala ya demokrasia barani Afrika na East Africa pia?
Bwana Eliakim, ni jambo la kusikitisha sana. Viongozi wa Afrika Mashariki wameonyesha kuwa wana tabia mbaya za kisiasa, na si jambo ambalo tunafaa kuliwacha liendelee. Tukumbuke ya kwamba tunayo kizazi kipya ambacho kimekuwa kikijua kwamba katika nchi zao kunazo haki ambazo wamepewa. Nchi ya Tanzania iko na katiba ya kisawasawa tena sana. Nchi ya Uganda inayo katiba ya kisawasawa tena sana. Nchi ya Kenya inayo katiba mpya kabisa ya kisawasawa tena sana, na inaeleza kinagaubaga kwamba nguvu ya kwanza ya nchi inatokana na mwananchi. Power belongs to the people. Pili, serikali yoyote ambayo imeundwa kwa nguvu ya mwananchi kwa kutumia kura yake lazima ifuate kanuni ambazo zimewekwa ndani ya hizo katiba. Katiba zenyewe zinasema ni muhimu sana kuhakikisha kwamba umepea mwananchi wa kawaida haki na uhuru ya kujieleza, ya kuwa pamoja na kuweka association kama ni ndani ya chama ama vikundi tofauti tofauti, na pia kujitokeza na kusema kama wako na lawama yoyote dhidi ya kitengo chochote cha serikali ama yoyote ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hivyo haya maneno si mageni. Viongozi hawa walipochukua uongozi, walipoapa na walipopeana wananchi katiba, walijua ya kwamba majukumu hayo yako ndani ya hizo katiba. Kwa hivyo tukipata kizazi ambacho kimekuwa kikisoma hizi katiba, wakijifahamisha na maswala haya, wanajua kumbe Tanzania pia tuna uhuru wa kidemokrasia. Ala, kumbe si ati lazima iwe ni CCM peke yake, tunaweza jiunga na vyama vingine na kuzungumza tofauti na kando ya vile wazazi wetu walikuwa wamezoea kuambiwa ya kwamba ukizaliwa bwana, we ni mwanachama wa CCM, mpaka unashonewa kitishati chako kidogo, unaambiwa sasa wewe ingia, wewe ni mwanachama. Tulikuwa katika enzi hizo, tulikuwa sisi tukizaliwa tulikuwa tunapata wazazi wetu wako ndani ya jogoo.
Yes. Jogo.
Unaambiwa sasa mimi kama mzazi wako natembea na kitambulisho changu, kipande changu cha jogoo, na wewe labda ukifikia umri wewe pia utapata kipande.
Utapata cha.
Kwa hivyo ilikuwa ni mafikira ya zamani ya vile serikali ama siasa ilikuwa ikienezwa, na wakati huu mambo yamegeuka. Kwa sasa tunaona mambo yakitokea katika nchi jirani, nchi ambazo hatuzijui. Wewe bwana, ulisikia Nepal mwisho lini? Sasa ukisikia mbongo anasema sasa ni bongo kama Nepali, inakuonyesha kwamba kwa kutumia simu hizi ambazo tunazozitumia sasa na mfumo wa social media, mwananchi wa kawaida anaweza jua yanayotokea katika nchi tofauti na ziko mbali zaidi kuliko pale walipo, na wakiona wenzao wakisimama wima na kuambia serikali ya kwamba hamtatufanyia dhulma, hamtatutesa, hamtatuweka katika hali duni na tuendelee kunyamaza.
Yes, yes. Yes.
Hilo ni jambo ambalo linafaa kufanya kiongozi yote kuweka fikra na kujiuliza kwamba kweli nitaweza kuweka watu hawa milioni 50 wakae tu chini na wasizungumze chochote, na lile nitakalosema ndo litafanyika.
Yes.
Tuwe na ile example tuonyeshwa 2024. Unajua mimi nashangaa sana. Watu wanasema oh, wakora walienda kwa wakaingia wakavunja ndani ya bunge. Wakora wapi? Wananchi waliambia wabunge, tafadhalini mtusikize. Kuna mambo katika hiyo karatasi hatuyataki.
Hatuyataki.
Anaambiwa siku ya kwanza wanasema tumetoa kidogo. Sisi. Naambia bwana, ni kama mtuelewi. Tunawaambia hiyo kitu mnaita finance bill hatutaki kuiona. Sasa walipoona kwamba hawasikizwi, ndio maana wakachukua hatua na wakajua pale ambayo sheria hiyo inapitishwa si mahali kwingine, ni hiyo hiyo bunge.
Wakachukua hatua.
Na walifanyaje wabunge? Waliipitisha hapo hapo wakijua watu kule nje wanaikataa bill hiyo. Kwa hivyo inamaanisha wakati viongozi na wanasiasa wanafunga masikio yao kuto kusikiliza yale ambayo yanazungumzwa na mwananchi, mengi yatatokea. Na hayo ndio yalitokea pale nchini Tanzania. Na ingekuwa ni rais anajiamini bwana kupata 98% ya kura, basi shida ingekuwa wapi kuacha Tundu Lissu azurure akisema mambo yake na hakuna mahali anaenda?
Au 98% waje washuhudie ukiapishwa.
Viongozi wote wache washuhudie ukiapishwa. Ni rahisi sana, lakini ni kwa sababu tumekubali political bad manners kuenezwa, kuachilia wananchi wapigwe risasi kiholela holela, na kiongozi kusema ya kwamba wale wanawaua ni wahalifu, ila hali kila mtu anajua hawa ni wananchi wa kawaida wamejitokeza kuzungumza yale ambayo yanawakera.
Okay.
Lakini naye Mungu nani amehakikisha kwamba kizazi hiki kiko na, nitaeleza nini, ni watu ambao wako na moyo sugu, hawaogopishwi na chochote, hasa risasi, na haziwashtui kabisa, hawaogopi kufa.
Yes. Haziwashtui kabisa.
Kwa sababu gani? Wanasema yale ambayo wanataka kuyaona yakitendeka ndio yatawafanya wabaki na uhai wao. Iwapo watabaki wameketi na wamenyamaza, kifo ndo chao. Kwa hivyo utaketi nyumbani ufe ama utoke nje ujitetee, na labda yako yakitokea utapata siku kesho ikiwa nzuri kuliko jana.
Umegusia Tanzania, nchi jirani nyingine hapa Uganda. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, amesema kabisa, akitamka maneno juzi ambayo yameshtua wengi kwamba mimi katika taifa langu ni landlocked man. Mimi hata naweza ibua vita kwa ajili ya kwenda kuchukua bandari na sehemu ya Bahari Hindi, na anazungumzia taifa la Kenya. Alafu mtoto wake ambaye ni amiri jeshi mkuu anasema hilo kulifanya kwangu nikipewa amri tu ni saa chache nitakuwa nimelifanya. Maana yake ni nini kulingana na wewe kidiplomasia? Ni taifa jirani hili.
Kwanza nitasema hivi bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwanza kabisa, iwapo kama ni kweli nchi ya Kenya haijaweza kusaidia pakubwa nchi ya Uganda kuweza kupata hiyo wanaita access kufika katika port yetu ya Mombasa, itakuwa ni makosa sana. Ni vyema na ujirani mwema kuwa na nafasi hiyo kuwezesha nchi ya Uganda kuweza kupata nafasi ya kufika baharini na kufanya trade ambayo inahitajika kufanyika kati ya nchi hiyo ya Uganda na nchi zingine. Lakini ni muhimu pia tuwe na hekima kama viongozi, na ni jambo ambalo mimi naanza kuona kuna mchezo ambao unafanyika katika viongozi wa jumuiya hii ya East Africa Mashariki, ya kwamba tunaanza kuchochana na kuchezeana, tukiona kama tunapima mtu wazimu, tunasema huyu nikimsema hivi atafanya nini?
Atafanya nini?
Na wengine wakati mwingine ukizungumza hivyo ni kama unajaribu kuibua hisia za kuweza kufanya wananchi waweze kuingia katika hali ya kufikiria kwamba tunaweza ingia katika vita na majirani wetu. Na kwangu mimi sioni ikiwa ni jambo la hekima. Ingekuwa pia ni muhimu Rais Ruto kuzungumzia swala hili badala ya kuzurura kila mahali na asipoliangazia swala hili na kulizungumzia, kwa sababu yule aliyezungumza sio huyo kijana. Huyo kijana tumemzoea, mambo yake ni kawaida, atasema anakuja hapa atafanya nini, huyo tumemzoea mambo yake. Yale ambayo hatutakubali ni hiyo mchezo ameanza ya kuwateka nyara wananchi wetu wa Kenya na kuwafanyia dhulma ambazo aliwafanyia.
Wamerudi wameelezea.
Hayo ni mambo ambayo lazima kama Wakenya lazima tusimame wima na kusema jambo, tukio kama hilo halifai kukubalika tena. Lakini pili, yule aliyezungumza ni rais mkongwe, mtu amekalia kiti kwa muda mrefu, Bwana Museveni, na tamko lake si la kuchukuliwa virahisi. Ni tamko lazima kama nchi ya Kenya rais wetu anafaa kulizungumzia na kusema kweli, iwapo kama kulikuwa na jambo ambalo wamefanya ambalo limeweza fanya mzee afikirie Upana paka huo wa kuweza kusema kwamba kunaweza kuwa na vita kati yetu na Kenya na Uganda kwa sababu ya hiyo bahari, basi itakuwa ni muhimu alizungumza na kusema wacha nitatafuta nafasi mzee, niketi na wewe tuweze kuafikiana na kujua pahali tutakavyomaliza mambo haya. Lakini kunyamaza kwake rais wetu inaonyesha kwamba kunaweza kuwa na jambo ambalo halituelielewi. Inaweza kuwa huyo jamaa Rais Museveni ameona kibarua kinachokuja mwaka ujao ni kigumu zaidi, na sasa lazima atafute kisababu tu ya kusema nitakalia hiki kiti kwa sababu sasa tuko katika vita vikali dhidi ya Kenya, kwa hivyo uchaguzi wacha ukae kwanza, utangoja kwanza tupambane na huyo adui ambaye ni jirani.
Mbinu vikali ndio. Oh my.
Pili, ni pia jambo la kusikitisha kwa sababu tunaweza kuwa tukicheza hivi na uone nchi jirani wameanza kusongeza majeshi yao karibu na boda ya Kenya. Tuliona vile mchezo ulianza kidogo kidogo na lile jiwe la Migingo na pahali tulipofikia.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima sasa tuwe na viongozi ambao watasimama wima na kuyazungumzia. Sijui spika wa bunge na kamati za bunge zinaketi zikipokea taarifa hizi bila kuzilizungumzia na kuweka mkazo mkuu kwa serikali kuu kuweza kufanya jambo. Ni jambo ambalo linanishangaza kwa sababu tuko na viongozi ambao hawasimami wima na kuzungumza masuala haya. Huyu bwana Kalonzo ambaye tunamtarajia kuwa ndio atapeleka nani nyumbani, lazima pia azungumze jambo swala hili. Ni jamaa ameketi kama waziri wetu wa Foreign Affairs, lazima pia azungumzie jambo hili, aliseme.
Analaumiwa sana Musalia Mudavadi.
Naye Musalia Mudavadi naye amelala kazini mpaka amewekwa gazetini leo, anasema jamaa anafanya mambo ya magoti, sijui amemuita vipi. Lakini ni jambo la kushangaza ya kwamba tuko na watu ambao wako na nyadhifa ambazo zinaweza zungumzia swala hili, lakini wamenyamaza, wanawacha mtu kama Mwakesi kuja hapa kuketi na Eliakim kujaribu kujiuliza ni nini hili ambalo linaendelea kati ya viongozi hao.
Asante.
Lakini ni ukosefu wa viongozi ambao wanaweza kuweka Kenya mbele na kujua ya kwamba ni muhimu tuhakikishe ya kwamba kile tunachofanya kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tumeweka amani na utulivu katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na pia tuzungumzie masuala ya kuweza kufanya siasa bora, kwa sababu kile ambacho kinapigwa sasa katika jumuiya ya East Africa Mashariki ni siasa bora, iwe South Sudan, iwe ni Ethiopia, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania.
Asante. In Uganda, Tanzania.
Hii jumuiya imekuwa jumuiya potovu sana ikikuja katika masuala ya kisiasa.
Ni Stephen Mwakesi, unamsikia? Na kama hujui ni kinara wa chama cha People's Empowerment Party. Tunaingia kwa hilo sasa hivi. Naona muda unakimbia sana, tumesalia na kama dakika 25 peke yake. Shukran. Bado tuko na Stephen ndani ya studio. Mwakesi, wewe ni kinara wa chama cha People's Empowerment Party. Hebu tuzungumzie PEP. Kuna vinara ambao si waasisi, si waanzilishi.
Ndio.
Wewe ni mwanzilishi na wewe pia ndio kinara?
Hapana. Chama hiki kilianzishwa na kigogo mwingine wa kisiasa kutoka maeneo ya Laikipia, alikuwa anaitwa Gigi Kariuki.
Yes.
Na Gigi Kariuki alipoanzisha hichi chama alikuwa na mambo mengi, akarudi akaingia katika chama cha Jubilee, akawacha chama cha People's Empowerment Party, na ikafika karne nyingine ambayo kulikuwa na uchaguzi mdogo kule Juja, kukawa na mwingine alikuja akaingia kama kinara wa chama anaitwa Moses Kuria, tukasimamisha candidate kule Juja anaitwa Koimburi, tukapata mbunge wetu wa kwanza katika bunge la kitaifa.
Yes. Nakumbuka kabisa.
Alafu ikafika mwaka wa 2022, kulikuwa na masuala mawili matatu nilikuwa nayo ya utofauti kati ya chama cha UDA na mimi nikaingia chama cha People's Empowerment Party, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu wanachama waliketi wakaona kuwa kuna kiongozi hapa amejitokeza na ana moyo wema wa kuweza kupeleka chama kiweze kukua na kupata nyuso ya kitaifa, na wakaniweza kunitawaza kuwa party leader wa chama cha People's Empowerment Party.
Nakumbuka, yes.
Kwa hivyo tangu mwaka wa 2022 mpaka wa leo nimekuwa katika nyadhifa hiyo ya People's Empowerment Party, party leader. Nimekuwa katika nyadhifa sawa na vigogo wengine kama aliye marehemu Raila Odinga, William Samoei Ruto.
Ndio. Oh, so PEP haiko upande wa broad-based government.
Tuko kwa club moja. Tuko katika broad-based government, hatuko katika Kenya Kwanza, hatuko katika Azimio. Tulisema tutaenda katika kila msimu wa kisiasa tukiwa kipekee, Tukijaribu kuhakikisha kwamba ule mchafuko ambao umekuwa wa kiawali, siasa potovu, siasa za conmanship, siasa za kudanganya, utapeli wa wananchi, hatutaki kujihusisha nazo. Tunataka kuanzisha siasa mpya ya Wakenya na tuweze kuweza kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wamehamasishwa, wamejua haki zao, na wakishahamasishwa na wajue haki zao, waweke viongozi ambao watahakikisha kwamba haki hizo zimetekelezwa vilivyo.
Okay. Okay. Vinara ndio huwania urais, wawania urais?
Kwangu mimi wakati huu azimio hilo liko, Bwana Mwachoni, sitasema kwamba sitawania urais, azimio lipo, lakini kwa wakati huu tumesema tutaanza kule chini.
Thank you. Hongera, hongera. Lipo azimio.
Tunataka tuwe marais wa jimbo ya kwanza. Tukimaliza urais huo mdogo ndo sasa tutaenda kutafuta serikali kuu.
Okay.
Lakini kwa muda huu mwaka wa 2027 nimekueleza hapo awali na tena nitarudia tena, Steve Mwakesi atasimama ugavana wa kaunti ya Taita Taveta, na katika msimu huu kuanzia mwezi huu mpaka Agosti 2027 tutakuwa tukizunguka tukitafuta wanachama, watu wanaweza simama na chama cha People's Empowerment Party haswa maeneo ya pwani, ili tuhakikishe ya kwamba pia sisi tumeweza kupata nafasi yetu katika meza kuu na kuweza kukula yale minofu ambayo yanapikwa katika meza kuu ya kiserikali, ili wananchi wa pwani waweze kupata nafasi yao.
Okay. Okay.
Unajua, jambo la kusikitisha ni kwamba siasa za pwani zimekuwa hazijapata nafasi ya kunawiri vilivyo, kwa sababu tuliweza kuingizwa katika siasa ya chama na tukiambiwa lazima ukue katika chama moja ndio nyinyi nyote mpate manufaa ya yale makubwa ambayo mnatafuta. Na yale ambayo yametokea na kila mwananchi anajua ni kwamba wakati wa pwani walipoingia katika hii chama inaitwa ODM baada ya kutoka kwa KANU,
Ndio.
maeneo tofauti ndo yameweza kunawiri na sio maeneo ya pwani. Lakini sisi kwa kupeana kura tulipeana zote kwa chama cha ODM, lakini sote tulipelekwa katika upinzani. Na ilikuwa jambo la kusikitisha sana kwa sababu eneo la pwani limebaki kwa upinzani kwa muda mrefu zaidi. Na ni kwa sababu ya hiyo tulikuwa tumeingizwa katika mtego wa kusema ukiwa mpwani lazima uwe ndani ya chama ya ODM ili kuweza kujitetea. Lakini wenzetu katika maeneo fulani tofauti tofauti, majimbo tofauti, wamekuwa wakijipanga wakiwa wakisema kwamba sisi wenyewe tutakaa kwa vyama vyetu, na ikifika wakati wa kwenda kuzungumza mtatuita sisi kama watu ambao tumejichagua katika vyama vyetu. Sasa hizi tukizungumza kwamba Kalonzo anaweza kuwa na nafasi kuu ya kuweza kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, imetokana kwa sababu watu wake walisema kama mimi nitaitwa Mkamba ama nitakuwa ninaishi katika maeneo ambayo yanaitwa Ukambani, sisi sote tutatafuta viongozi na tutaweka kura zetu katika chama kinaitwa Wiper. Na hiyo ndo imemsaidia Bwana Kalonzo kuweza kuingia katika serikali ya Kibaki, kuweza kuitwa kinara katika kuitwa running mate wa Raila Odinga kwa mihula miwili, na kuweza pia kuitwa kinara wa Kamba mpaka Gema saa hizi imeongezewa Akamba mwisho. Ndio ile yani ionekane ya kwamba wao pia ni moja katika mountain.
Ana ushawishi. Rais amewaambia jana Ukambani, mchunge sana na watuma kwa Kalonzo Musyoka, mwambieni aje upande huu. Alikuwa kwa serikali ya Kibaki. Sasa itabidi aende mpaka 2032. Nyinyi mnataka kuendelea kubaki hapa kwa, inamaanisha nini?
Wacha ni unless wewe ni mgeni katika nchi yetu ya Kenya, unajua hiyo ni uchochezi wa rais, na mtu yote ambaye ana hekima anajua Kalonzo Musyoka sio mtu ambaye amekuwa akisemekana kwamba ni watermelon ama mtu ajielewe. Yule ni kigogo wa kisiasa, anajielewa vizuri na atasimama kura mwaka wa 2027.
Asante. Asante. Unasema unataka kuwania ugavana kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Tuzungumzie ugatuzi, of course, and county governance, uongozi wa county. Miaka kama 13 sasa tangu 2013 tukiingia katika serikali za ugatuzi. Gavana wa kwanza Mruttu, Samboja, Wakujaa yuko hapa. Unaweza irate vipi kaunti ya Taita Taveta ugatuzi? Maana lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha hizi huduma zinashuka chini na kumnufaisha mwananchi. How is it in Taita Taveta? And what are you planning to do?
Nikiweza kusema kwa ufupi, kimombo wanasema theory of change, yani ni wazo la mageuzi ya nchi ya Kenya ya taifa kuu inatokana na wapi? Na inatokana na ugatuzi. Iwapo kama tutahakikisha kwamba ugatuzi umeweza kunawiri, basi itakuwa ni rahisi sana kuona kwamba kuna maendeleo yanatokea katika maeneo tofauti yetu ya nchi ya Kenya. Shida ambayo Kuwa naye ni kwamba tumeweza kuchukulia ugatuzi uwe ni jambo ambalo unaweza weka mtu yoyote kusimamia masuala ya ugatuzi.
Oh, okay.
Kwa hivyo MCA unasema huyu jamaa nilikuwa nakunywa naye kopo la uji jana naye kule kibandani, huyu naona ametosha kwa MCA kwa sababu alinunulia kikombe kimoja cha uji.
Cha uji, ule uji wa
Unajua sasa uji inaweza kuwa yoyote, inaweza kuwa ni uji wenyewe, uji wa Uhuru Kenyatta.
yes. Ilitajwa na Uhuru Kenyatta.
Sasa ikiwa tutakuwa tukifanya maamuzi ya kuweka viongozi kama hao kwa kutumia emotion, yani ile tu hisia zako za kusema huyu jamaa nampenda, sura yake inakaa kama ya ndugu yangu, nitamweka ndani. Hapo ndo makosa yanatendeka, kwa sababu maendeleo kwanza yanaanza katika eneo hizi za gatuzi hizi zilizogatuliwa sasa kama county governments. Kwa hivyo niliona ya kwamba iwapo kama nitakuwa na moyo na haja ya kweli kutatua shida za wananchi wenzangu wa Kenya, basi ni muhimu tuanze kutatua kutoka maeneo ya MCA kupanda juu na pia kwa ugavana.
Okay.
Na nikiwa kinara wa chama cha People's Empowerment Party, nitakueleza kwamba kwangu nitachukua muda mkubwa sana kuhakikisha kwamba tumetafuta ma MCA ambao wametosha mboga kuweza kupewa nyadhifa hiyo ya kuitwa mheshimiwa wa kaunti.
PP.
Imekuwa ni makosa sana party leader wa vyama vingine wanachukua mtu yote ambaye amekuja na pesa, wanampatia tikiti, anaenda anaharibu kazi, anaenda kufanya wizi na kupoteza. Pia imefanyika vivyo hivyo katika wakati wanatafuta viongozi wagani watasimama kama magavana. Tumekuwa tukitafuta watu ambao wameenda retire. Imagine mtu amemaliza siku zake 60 za kusaidia na kuchangia katika ujenzi wa nchi ya Kenya, lakini badala aende nyumbani aweze kuketi na watu wake na kuweza kusema je, nitawaelekeza vipi muweze kunawiri kama kaunti. Unaenda kuchukua viongozi. Kuna viongozi wengine wanatoka miaka 70 wanakuja kusimama ugavana, na utaona kwa kweli kuna shida kubwa, kwa sababu wengi wao wanafaa kuwa nyumbani wakipumzika. Sina ubaya wote na kuwa na mzee kusimama kiti na kuwa kiongozi, lakini kuna kazi zingine, na namaanisha na nakuwa mtu wa makinifu sana kuwazungumzia kazi. Kuna kazi fulani kama ugavana wa kaunti ambao unahitaji uwe na kasi ya kuweza kufanya mambo, ya kuweza kufikiria mambo, kuzungumza na watu, kuenda mahali na kufanya mawili matatu. Tuwe na pia watu ambao wana ueledi na wa maswala ambayo yanatokea wakati huu wa sasa. Haiwezi kuwa tunatafuta viongozi hawaelewi ya kwamba karne hii ni ya karne ya vijana ambao wanaelewa yale ambayo wanayataka, wanatumia simu zao kuweza kuzungumza na kujifanyia biashara. Kuna wengine utamwambia bwana, huyu jamaa anatengeneza pesa kwa kutumia TikTok. Unauza TikTok ni nini? Na huyo ndio unataka asimamie vijana waweze kupata kazi na ajira na nafasi ya kuweza kujistawisha katika Kuna wengine unawaambia bwana, kuna ushuru unaweza toza kina mama na kuna ushuru mwingine lazima upunguzie.
Yeah. Yes.
Wao hawawezi kuelewa kwa sababu tangu wazaliwe wao wamekuwa wakifanya kazi katika kazi kubwa kubwa, wakifanya nchi za nje, hawaelewi uhalisi halisi ya chini ya kuelewa kwamba kuna mambo yanaweza tokea katika soko, lazima yanaweza kufanya ukose kuweza kulipa zile ada ambazo zinatozwa kila siku, na watu waelewane.
Uhalisia chini.
Kwa hivyo ni muhimu tutafute viongozi ambao wanaelewa ground inasema vipi, wanaelewa tuko katika karne gani, wanaelewa ni masuala gani ambayo yanafaa kutatulia mwananchi.
Okay.
Na mwisho kabisa, jambo ambalo nimekuwa nikiliona katika kaunti yetu ya Taita Taveta, tumekuwa na viongozi ambao wakikuja wanawazungumza vizuri sana, wanajifanya kwamba wanaelewa masuala ya mwananchi, wanaelewa masuala magumu ya kisiasa, masuala magumu ya kiuchumi, lakini wanapopata kazi unapata kuwa hawakuwa wanayajua yoyote. Alafu la kusikitisha zaidi, kwa nini mtu anapewa nyadhifa kuu ya kuitwa rais wa kaunti? Ukiitwa rais ya kaunti ni kwa sababu wananchi wa kaunti hiyo wanataka wewe utafute rais mwenzako ambaye ni wa nchi na upambane naye na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanahitajika katika kaunti ya gatuzi na pia kaunti ya serikali kuu umeyatekeleza na umesaidiana naye kuhakikisha yamefikiana.
Ndio. Asante.
Sisi tuko na magavana mwisho walionana na rais yoyote ni siku ile alipita pale kusema mimi nafungua affordable housing, wapigwe picha na jamaa potee.
Hakuna siku wameketi wakitafuta nafasi ya kuzungumza na rais, tuone wameketi na wao wakitafuta nafasi ama kutafuta opportunities za kusaidia wananchi wa kawaida. Kwa hivyo tumekuwa na viongozi ambao pia wamekatwa miguu, hawazungumzi. Tuko na viongozi wa pwani bwana ambao hawafanyi rais akose usingizi.
Yes. Na wanastahili kumsukuma akose usingizi.
Unajua anafaa kukosa usingizi kwa sababu ya masuala yanayohusu wananchi wa pwani.
Okay.
Iwapo tutakuwa na gavana kwake nyumbani anaketi kama amestaarabika na hana shida yoyote, rais akimpigia simu anamwambia rafiki yangu uko shwari, mimi niko shwari, basi utajua basi tuko na kiongozi ambaye hana moto wa kusaidia mwananchi mwenzake ambaye alimpatia kazi.
Ko shwari.
Mimi ningependa tujaribu msimu huu wa kisiasa tuweke viongozi haswa magavana ambao watakuwa ni fire wa kusumbua rais yoyote mpaka kuhakikisha kwamba maeneo haya ya pwani yameweza kunawiri na yamepata yale yote ambayo wanahitaji.
Wow.
Lakini mambo ya kuchagua magavana ambao ni mayesa, wakisema yeye wanasema tu tutam, wakisema hakuna lolote ambalo wanafanya ambalo linasaidia mwananchi, tunapata makosa sana. Magavana wetu wamekuwa ni watu ambao hawatetei kaunti zetu za pwani, na nasema haya yote nikisema kwa sababu nawajua, hakuna yote ambaye atasema mimi hatambulikani na mimi, na wao wenyewe wanajijua vizuri sana ya kwamba hawatetei maswala ya wananchi na wakazi wa pwani vile inahitajika.
Yes. Anaitwa Stephen Mwakesi, 0713600931 ama 0737940940. Hello, habari ya asubuhi.
Halo Mwachoni na Mwakesi wa Davida, nyinyi hamjambo huko?
Salama kabisa.
Naona maswala mnazungumzia ni huko Davida.
Na kote na pwani kwa jumla na hata nchini pia.
Sadakta kabisa, moja kwa moja huyo ndugu yangu Mwakesi na mpa changamoto. Kwanza wameona yaliyotokea maeneo ya Ubaluyani, wamesimama kidete na ange kutetea rasilimali yao, dhahabu ikapatikana huko na wananchi wamejitokeza badala ya viongozi wao, kwa sababu wananchi wengi hawana imani na viongozi walioko katika mamlaka. Je, katika wilaya ya Taveta kuna kishushe madini, kuna mbuga za wanyama wa pori ambazo zimetamalaki katika wilaya ya Taveta. Je, jamii ya Wataita wanafaidika vipi na rasilimali hiyo muhimu? Halafu swala lingine nyeti, hiki chama anawania nacho People's Empowerment Party, nilikuwa nadhani kwamba kimeanzishwa Pwani, lakini ameelezea ni huko jiji Kariuki. Mimi napa changamoto, je, katika hiki chama ashakiuza Pwani au bado? Halafu ukitafakari, jamii ya Wapwani hawana mshikamano na sumu ya mpwani ni mpwani mwenza. Kumekuwa na vyama kadwasili, shirikisho, paa si paa ya nyumba ama paa juu, na bado kipo, lakini je, kilinawiri? Sababu gani haki kinawiri? Mtu ana lazima awanie kiti na ODM au na vyama vya kutoka bara ndio aweze kuchaguliwa. Ukisimama na chama cha kipwani inakuwa nada kuchaguliwa.
Okay.
Je, usumu iko wapi? Wewe ni mwadilifu.
Asante. Asante sana mwadilifu, shukran sana. 0713600931, labda simu zingine mbili alafu tumpatie fursa ya kujibu. Tukimalizia. Hello, habari ya asubuhi, karibu kwa Kudzacha. Hello. Hello.
Eliakim, habari ya asubuhi.
Yes, ndugu yangu. Salama kabisa, kwema?
Nashukuru alhamdulillah. Habari ya mjini hapo studio.
Tunashukuru Mungu tuko salama, karibu.
Asante. Mimi labda niko na maswali mawili kwa sababu msikilizaji ama msikilizaji kutoka jiji kuu la tatu. Mimi niko na maswali mawili, moja la kitaifa na moja nitakuwa la kimataifa.
Ndio.
Na labda pia ikiwezekana muongezee la tatu. So, wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, kaunti ya Taita Taveta, rais pamoja na gavana ambaye kwa mamlaka ndio alisema kwa zile rasilimali za mbuga zitakuwa 50-50, moja ingie kwa serikali ya kaunti, moja iende kwa serikali kuu. Je, imefikia wapi? Swali la pili, yeye kama mdadisi, yeye kama mwanasiasa, ndugu zetu hapa kumekuwa na uchaguzi mkuu wa mwezi ambao umepita, naye alikuwepo, tunayaona. Yeye kama mdadisi ama kama mwanasiasa anaongelea vipi? Na tatu, labda ndio swali la mwisho, tumeona katika vyombo vya habari na tumeona katika mitandao kuhusu ndugu zetu hapa Uganda, Constantine rais wa Uganda anavyosema kuhusu nchi yetu na kuhusu bahari. Je, yeye kama mchanganuzi yuko na maoni gani? Tuko pamoja.
Asante sana. Nadhani kuna hili la tatu, nadhani kama ulikuwa ushaligusia. Twende kazi, brother. Naona muda umekimbia.
Hilo la pili lilikuwa ni gani? Sikumpata, lakini sawa. Wacha nizungumzie mambo ya rasilimali katika maeneo ya kaunti ya Taita Taveta. Maswala ya madini, na ni jambo ambalo limekuwa likini, ndio maana ninakuambia kwamba makosa makuu tunayofanya ni kupata viongozi katika nyadhifa kuu kama hii ya ugavana ambao hawawezi kuweka kipaumbele maswala ya rasilimali, kwa sababu utajiri wote wa eneo lolote ni zile rasilimali Mungu alizoziweka ambazo kusaidia mwananchi ambaye yuko katika maeneo hayo. Na Taita Taveta madini ni number 1. Lakini hatujapata viongozi ambao wanaweza kuketi chini na serikali kuu, kwa sababu sheria inasema kwamba usimamizi wa madini ni wa serikali kuu. Lakini pia nilikuwa mmoja wa wale ambao walitunga sheria ambayo ilisema ya kwamba kunazo maeneo ambazo zitatengwa za kupewa wananchi ili waweze kuchimba madini katika kaunti zao, na anayesimamia ni gavana wa kaunti hiyo.
Ndio.
Lakini tumekuwa na magavana ambao wamekuwa wakisimamia kamati hizi, wamekuwa wakiwa na nafasi ya kuzungumza pia na kupeana consent kwa waziri katika hapa Nairobi kuhusu zile leseni ambazo zinapewa katika maeneo haya, lakini hawajakuwa makinifu wa kuhakikisha kwamba iwapo leseni yote itapewa, iwapo kutakuwa na uchimbaji wote ambao utafanyika, mtu wa kwanza ambaye atakayenufaika atakuwa ni mwananchi wa kawaida. Pili, kwamba wametafuta wawekezaji wa kisawasawa. Mambo ya kuleta mabroka, watu ambao wanatembea na mabriefcase na hawana pesa na wakijidai kwamba ni wachimbaji na hawawezi kuweka timbo lolote ama kuweka miradi yote ambayo inaweza kuweka watu wa pale katika shimo hizo na kuweza kufanya kazi, ni makosa, na lazima watu kama hawa wafurushwe. Na nani ambaye atakayezungumzia serikali kuu ihakikisha kwamba kama we ni investor gushi ufukuzwe? Ni gavana anafaa kusema mimi nataka wawekezaji ambao wako na pesa. Pili, ikikuja katika rasilimali ya hizi maeneo ya parks ambazo tunaziita mbuga za wanyama, ni makosa sana tukiona ya kwamba gavana wa maeneo ya pwani hawashikani pamoja ili kuzungumzia swala hili.
Yes.
Wamasai wamekuwa wakizungumza kwa sauti moja na kwa kauli moja ya kuweza kujitetea ili warudishiwe Masai Mara. Walipata Narok haikupata shida kukuwa na Masai Mara, ilikuwa reserve all through. Ile Amboseli ndio imerudi kutolewa kutoka National Park, imewekwa reserve na inakuja kuwasaidia county government ya Kajiado. Sasa sisi kama wapwani tumekuwa tukiyazungumzia haya because hii Tsavo ambayo inaitwa Tsavo East yote inalala upande wa eneo ya pwani. Kwa hivyo Kilifi, Kwale na Taita Taveta wanafaa kuwa wakizungumzia masuala hayo na kuweza kupata nafasi ya kupata hiyo, because hata pia Tsavo West inalala pia katika kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Lakini tunapoyazungumzia haya, ndio haya mambo nilikuwa nakuambia Bwana Mwachoni. Rais anakuja anasema tupewe asilimia 50-50. Lakini hiyo 50-50 kwanza tumejiuliza ni pesa ngapi ambazo zinagawiwa katika kaunti yetu. Makosa makubwa ambayo sisi tunayofanya ni kwamba hatuhakikishi kwamba wenyewe ukipewa park na ukose kupata wageni, hakuna lolote umesaidiwa. Kitu ambacho hawa magavana wanafaa kufanya ni kwamba kuhakikisha kwamba wamevuna pakubwa sana zile fedha ambazo zinatolewa za kuweza kuleta na kuvuta wageni kutoka nchi za nje kukuja kutalii katika mbuga zetu za maeneo ya pwani.
Yeah. Okay. Kuweka mazingira, ndio.
Wakati tunakosa hiyo, tunakosa nafasi kuu ambayo inaweza kutusaidia.
Okay.
Tatu ni chama cha PEP. Chama ni wale ambao wanaongoza. Chama ni wale ambao wamejiunga nacho. Na kwa sasa nitakueleza bila uoga wowote, chama cha People's Empowerment Party ni chama cha kitaifa, na pili ni chama kinachoongozwa na viongozi kutoka maeneo ya pwani. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tumejiuza katika maeneo yote ya nchi ya Kenya, na pia tutaweka msisitizo mkali zaidi kuhakikisha kwamba katika eneo la pwani tumepata viongozi na kuweza kuweka mizizi ya chama katika maeneo haya mpaka tutakapohakikisha kwamba wananchi wengi watajihusisha na chama hichi. Nimesema nilienda kutafuta chama cha People's Empowerment Party sio ati kwa sababu kulikuwa na ukosefu wa vyama ambavyo vina kiasili vya pwani. Shida ni kwamba kumekuwa na viongozi wamekalia vyama hivyo na hakuna lolote wanafanya navyo. Kumekuwa na viongozi ambao wameenda kujisaidia. Mimi nitakosoa PA. PA ilikuja katika kaunti yetu ya Taita Taveta, tukawapa viti bila mchezo, wakapata viti vyao, na kumbe tukiwapatia viti vyao katika eneo letu dogo la bunge, MCAs watano, Kumbe ilienda kusaidia mtu anaitwa Kingi kukuwa spika wa seneti.
Ndio.
Lakini tangu Kingi akuwe spika wa seneti, sisi Wataita tumepata nini kutokana na yeye kukaa kwa sababu ya viti ambavyo tulimpatia sisi kama wapwani na huyo ndio hiyo ndio nasema hivyo.
Kimezima. Na hii nguvu ya vyama tutakuja kuizungumzia specifically. Yes. Nitakuita kwa ajili ya kuja kujadili sasa kwa ajili ya nguvu ya vyama, wewe kama kinara na umuhimu, kwa sababu sasa hivi wananchi wameanza kusema sasa hivi vyama nguvu yake iko wapi?
Ndio. Ndio.
Tutakuja kulizungumzia hilo. Muda ume yoyoma brother, 1 hour ndio imeenda. Parting shot.
Parting shot kwangu ni hivi. Nitaendelea kusisitiza ni muhimu tunapoingia katika msimu huu wa kisiasa tuweze kujipanga tofauti kama watu wa pwani, tuweze kujipanga tofauti kisiasa, tuanze kujipanga kitofauti kwa wale viongozi ambao tunataka kuwasimamisha, na sisi kama wananchi pia tuweze kuzungumza kwa umoja na kuweza kuwa na ukali kwa viongozi ambao wamekosa kutekeleza majukumu yao.
Asante
Alafu Rais Ruto akitembea katika maeneo ya pwani, tuchukue goodies zote anatuletea. Lakini iwapo 2027 ikifika, tupige kura kama tumefungua macho. Mambo ya kupiga kura kama umefunga macho tuachane nao. Wa pwani lazima tuweke mahitaji yetu mbele ya kila kitu chochote.
Steven, asante sana mheshimiwa. All the best.
Asante.
Kila la heri katika mikakati yako.
Asante sana.
Ni saa 3 kamili kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Haj Salim Kibwanga na Wimbi la Bahari.